Three.
Wakiamka nataka mtoto wangu.
Haya, nataka sasa usimame. Hiyo kitu nataka uwekelee kwa pwana yako kwa mapua hivi.
Hapa.
Kuna kitu moja nataka nikuonyeshe. Unaona kama sasa hivi nikisika huyu mwanaume mguu hivi, naweza muinua nimweke kwenda huko.
Hebu fanya hivyo tuone kwa hakika kabisa kama ni ukweli.
Na hakuna kitu yoyote anasikia.
Mapenzi kwa msitu. Hey, hadi mimi nashangaa. Walita
Maajabu haya.
Wah.
Hadi nimeshtuka.
Unajua nilikuwa nawaambia lakini hamkuwa mnaamini.
Daktari, leo sijui nikuwekee simu hapo, kuna mfuko hapo.
Niko na mfuko.
Lakini italeta sauti wakati ambapo unasonga songa. Nishikie hivi jamani, mambo kama haya yananiogopesha vibaya.
Hey, Nimeona mengi.
Uogope. Tuko na wewe hapa.
Nimeona mengi lakini
So,
Hey.
Ndio maana nawaambia Jalti, ndio maana nilikuwa nakwambia wakati tulikuwa tunatoka niliweka kwa usingizi. Sasa hii ndio usingizi niloweka. Wakalale. Hata sasa hivi unajua
Ngoja nikuulize swali. Mimi niko na swali. Jamani daktari. Mara ya kwanza tukikuja pale kuna mama ambaye ulikuwa unazungumza. Unamaanisha wamefanya ile kitu?
Unajua?
Yaani washaonja tunda.
Tunda wamesaa onja tunda, wamesaa kula tunda. Sasa hao ni wapenzi, mbona wakosa kula tunda? Hao wamesaa kula tunda
Daktari,
Tena.
ndio maana wako hapa.
Ni sababu ya njia yako ambayo imewaleta kwenye msitu ama walikuwa wamepanga wenyewe?
Wao wenyewe walikuwa wamepanga. Si nimekwambia huyu mzee wa nani mtoto wangu alikuwa amefanya nini? Mtu mwenye amezoea hii
Jamani, hii ni kurogwa ama ni ukweli? Unajua siamini.
Mimi siamini.
Hii ni maeneo yake amezoea kutembea.
Oh.
So
Na sasa niulize daktari, kulingana na vile ambavyo unafanya kazi yako ukiangalia kwenye kioo chako, sio? Ni nini iliwafanya labda wakaogopa kuja ama kuenda nyumbani kwao pale wafanye mapenzi?
Ama walitafuta
Unajua wameogopa Juu ya huyu ile siku tulitoka kwa ulisikia wakisema aje?
Watafuta nyumba ikakosa.
Wanaenda kutoa pesa kwa benki.
Oh,
So by the way, na hiyo pesa wako wanataka kuitoa. Na pesa imebaki nayo kwa benki ni pesa kidogo sana. So ndio maana wenyewe wameamua kutorokea hapa. Kuja kujificha. Masaa ikifika unajua huyu sasa hawezi kuja kwa hiyo nyumba.
Okay. So ni kujificha tu iliwaleta hapa, kisha baadaye labda kidogo kidogo temptation hapa na pale Wakaingia kwenye uwanja.
Ndio hiyo sasa. mambo sawa.
Tena, hii Manchester United tena imechoka tena kabisa.
Daktari, nimeshangaa.
Tukiongelea timu sianze kuongelea Manchester.
Nasikia Manchester inapigwa siku hizi inachoka kwenye uwanjani.
We, tukiongelea timu.
Ndio hii sasa hapa.
Tukiongelea timu sianze kuongelea Manchester.
Unajua mimi nimekuja hapa kazi, sasa nashindwa tena mmetoa hizo mambo gani hapa? Hiyo ni mambo gani mmeleta?
Tukiongelea timu.
Samahani daktari kwa hilo.
Sijaiona hivi.
Kuna kitu moja nilikuwa nauliza. Teresa.
Anaitwa Charity.
Yaani Jalti. Wewe huwapenda tuwatonize ama wapake wakiwa hivi?
Daktari.
Daktari ngoje. Wamekuamana ama wapo kwenye usingizi yani?
Wako kwa usingizi. Hakuna mahali.
Lakini hawajakuamana.
Hakuna.
Haipo ndani kabisa tena.
Haipo.
So usipowatengeneza watalala mpaka kesho ama si mpaka siku yenye utakuja kuamsha.
Daktari.
Hata kama ni mvua itawanyezea wakiwa hapa hapa hapa. Kama bado sijawatengeneza.
Kukiwa na mafuriko lazima labda.
Labda ikuwe ni ile mavuliko mbaya. Zinyi hata mkiona kuna mlevi anaweza enda, bali asilale mahali kuna maji inaenda inapita imchukue. Labda akilala mahali mvua imnyezee mpaka ile time atajisikia hakuna kitu tamtendekea mbaya. So ndio nilikuwa nakuuliza msichana wangu. Wewe unataka tuache hivi au unataka tu
Hatuwezi waacha hivyo daktari. Juu nataka mtoto wangu, huyu mwanaume ako na mtoto wangu.
So
Hatuwezi waacha hivyo. Mimi nataka nipe mtoto wangu.
Uko sure?
Ngoja. Jamani, yani mpaka nakanyaga kabisa, yani asikizi, ajisikizi mwenyewe, ajifahamu.
So, mali yako nimekwambia hata mkileta nini vitu zozote muwachape.
Ha?
Ngoja mwanzo. Hebu tupige Takriban wanaita darubini, sio? Ya yale mama ambayo amefanya hapa. Mwanzo naona kofia hapa.
Kiatu moja ndio hiyo huko.
Watu walikuwa wamevalia kofia yani.
Kofia ndio hiyo.
Viatu ingine ndio hii hapa.
Hebu leta hiyo kofia ya white mwanzo. Hiyo kofia ya white lazima iwe ni ya mwanamke hiyo, sio?
Ndio hiyo hapa.
Ishika tu hivi, ishike tu.
Huyu amezoea kazi ya upolisi. Unaona ashiki kwa mkono sababu anaona labda fingerprints zinaweza kutumika mahali.
Hii ni ya huyu mwanamke hii.
Hii lazima iwe ya mwanamke juu unaona hii ndio makeup, sio?
Unajua ni
Hii ni ya bwana.
Unajua ni inaweza happen hapa.
So hizi ndizo viatu, ile nguo ambayo walikuwa wamevalia, mpenzi mtazamaji, ndizo hizi wametoa akaekelea kwenye yenyewe. Hii msitu ni kali jamani.
So
Mambo ambayo yanafanya kwenye msitu ni mengi zaidi, lakini ona.
Lakini naona kama mko na uovi kidogo. Jalti.
So viatu ndio hizi huko.
Msikuwe na hofu.
Daktari, swali tu nakuuliza, tuseme wazimu ametokea kutoka sehemu nyingine pale. Alikuwa anapita pita zake, sio? Akija akimpata huyu mwanamke akiwa hivi, akiamua kuingia kwenye mchezo pia. Uko sure hakuna mtu ambaye atasikiza hapa?
Hata anaweza cheza mchezo amalize hata bila huyo kusikia kitu yoyote.
Mpaka bwana yani.
Hey.
Kabisa.
Wa.
Very shocking, eh?
Atacheza mchezo yake amalize nayo na aende bila huyo kusikia.
Wa?
Unajua akija wapate
Kwani daktari kaje?
Huja.
Haya.
Daktari, how do you work? Hii kazi unifunze jamani.
Hii kazi nilikwambia kutoka kitambo nikufunza, lakini ukasema wewe uwezani nayo.
Hii daktari anipima watu hivi.
Unaona? Unaona? Mr. Brighton. Tumesema chokora akikuja akipita mapito yake, unajua sana sana chokora hupenda kama huyu msitu.
Sasa watu kama hawa wakiamka wakitupata jamani, tupo hapa wakiwa kwenye sehemu na hali kama hii jamani, lakini mapenzi wewe.
Unajua
Wanasema ya kwamba love is blind. Indeed. Nakubali kama mtu anaamua kuingia kwenye mapenzi kwenye msitu kama haya.
kuna kitu moja hapa nataka nikuonyeshe Mr. Brighton.
Mapenzi hayaoni.
Kwa msitu. Hey, hapana.
Ona, kuna kitu moja nataka nikuonyeshe. Unaona kama sasa hivi nikisika huyu mwanaume mguu hivi, naweza muinua nimweke kwenda huko
Hebu fanya hivyo tuone kwa hakika kabisa kama ni ukweli.
na hakuna kitu yoyote anasikia.
Mapenzi kwa msitu. Hey, hadi mimi nashangaa. Walitafuta nyumba wakakosa.
Ndio hiyo sasa. Unajua sasa hapa
Venye nyumba ni cheap.
Wa?
kuna mtu yote anaweza kuja tu. Unaona? Hakuna mahali anajisikia.
Wa?
Mapenzi shikamoo.
So
Wameshika mguu hapa.
Marahaba mapenzi. Marahaba mapenzi. Wa. He.
He, hapana.
So daktari tunapo madam umeamua aje? Ama kutaenda aje?
Daktari, nataka uwasaidie.
Sababu kuacha ikiwa hivi.
Huyu bwanangu huyu anirudishie mtoto wangu.
Charity ulisema wewe ni Mkamba?
Mimi ni Mkamba.
Lakini wanawake wa Kamba jamani wako na mapenzi. Wasikia huyu bwanake akiwa kwenye sehemu kama hii na hali kama hii bado anamuita bwanake.
Bado anaitwa bwanake.
Sababu gani?
Yeah.
Yale mapenzi ambayo huyu mwanamke amempa au kijana ama huyu bwanake ni ya dhati. Wallahi tena.
Bado ako na ile roho ya hutu.
Okay, Mr. Gideon. Nataka nikutumie kitu fulani hapa.
Mimi?
Yes.
Mimi?
Hata kama wewe utaenda.
Hai, mimi siwezi songa hapa. Nimeogopa. Leta nikusaidie.
Sasa si mimi niko na wewe.
Acha afisa afanye hiyo kazi.
Hebu ende huko uniletee mti fulani huko, uko na matunda fulani hivi.
Hapa.
Mti kwani inaonekana hapa kwenye matunda jamani.
Hapa kwa msitu, najua mimi nimeiona. Na huyu mti ndio kwa wale watu ambao wanapenda kunywa madawa ya inaitwa aje?
Kienyeji.
Kienyeji.
Hiyo mti nayo sana sana hutumika. So nataka uende huko.
Hapa.
Huko huko.
Hii side.
Eh.
Okay.
Songa tu. Songa tu.
Daktari.
Hapo tu. Huyo. Eh. Haya.
Oh, hii inakaa hivi.
Eh.
Okay.
Chomoa chomoa tu. Haya. Niambie.
Sijui nimekatanisha, sijui kama itakuwa necessary hapa.
Umekataniza?
Aha.
Haina shida.
We?
So,
Hadi naogopa.
hii najua hii ni dawa. Hii hata nitaini
Mambo kama haya yakifanyika jamani, wacha nirudi nyuma ya kamera kidogo.
nitaikata tu, ni hata naweza mpatia yeye afanye nini? Ale. Na kuna hii nimepata hapa. So, nataka nifanye kitu fulani.
Juu wewe mami umesema unataka niwatanize, yaani niwaamze wakaweza kukuambia mtoto wako ako wapi, si ndio?
Mm. Eh. Eh. Eh.
Na mtu anasumbua sana. So
Daktari, unaweza iweka flight mode?
unaweza iweka.
Sababu naona watu wanakusumbua sana. Wa,
Nimeshtuka.
Mbona usituke? Sasa kitu iko hii, hiyo nimeweka hapo na hii nitaweka hapa kidogo. Sasa hii kuna kitu ambacho nataka unisikie hivi.
Mm. Eh, mi daktari.
Sio mimi ndio nimekupatia. Tena uko na hofu na mimi? Eh?
Najua hii ni kazi yako.
Ni kazi yangu, lakini mimi kitu nimekuambia ni kuisikilia.
Mm.
Eh. Sijakuambia kufanya kitu yoyote.
Sawa.
Mm.
Acha nikushikie.
Na kuna kitu moja hapa nataka kuweka mahali. Aya. Mami, kuna jambo moja nataka nikuulize.
Mm.
Na mbona nikimwamsha kutoka hapa baada ya sisi kukaa na hawezi kupatia mtoto wako, jambo gani utachukulia ama ni kitu gani utafanya
Akifanya nini?
akikataa kukupatia mtoto, ama asema hakuna mali, hakuna siku atakurejezea huyo mtoto wako?
Watarudi hapo hapo.
Sasa mbona warudi hapa? Wewe mwenyewe umeniambia niwasaidie watoto hapa.
Nilikuwa nataka akiamka atuambie mtoto wangu amemficha wapi. Hiyo ndo nilikuwa nataka kujua. Ndo niende nichukue mtoto wangu niende na yeye. Hakuna kitu ingine nataka.
So wakati umepata mtoto
Hiyo ingine tutaongea baadaye.
Mr. Gideon, nitasimama hapa kidogo.
Yes. Okay.
So mami,
Mm.
hapa sasa tusaidiana kazi.
Mimi na wewe?
Mm.
Haya.
Kuna kitu moja nataka ufanye.
Mm.
Mm. Sasa na usiogope
Sawa.
na usikuwe na wasiwasi yoyote.
Mm.
Hakuna kitu mbaya itakutendekea.
Sawa.
Ni vile mimi nimeweka usingizi.
Mm.
So nataka niwatoe kwa huyo usingizi.
Mm.
Kuna hii kitu uko nayo.
Mm.
Unaona hii mti nimekuachia? Hebu nusa hivi. Nasikia inanuka aje?
Kwetu kitu najua kama muta.
Mtaa. Kumbe unajua mami.
Eh. Yeah.
So nataka hiyo mtu unyoroshe hivi.
Mm.
Hapa katikati yao. Hebu simama hapa. Usiogope.
Mm.
Simama hapa. Usikae hivyo.
Mm.
Unaona vile nilikuwa nimefanya?
Aje.
Songa nikuonyeshe. Nataka ukikuja hivi una hivi.
Mm.
Unaona usquad hivi tu.
Sawa. Eh. Eh.
Na u make sure hii mti imekaa katikati hivi.
Mm. Eh.
Sasa.
Eh.
Haya.
Haya, na mimi nisimama wapi?
Wewe simama mahali popote tu.
Okay.
Haya, songeza nyuma kidogo.
Hivi.
Haya. Teremsha chini. Hapo. So haya. Mami, nitakuwa nasunguza hii kitu mara saba.
Mm. Mm.
Na wewe ukisema nikiamka nataka mtoto wangu.
Mm. Mm. Mm.
Nionyeshe mahali mtoto wangu ako. So nitaanzia na bwanako.
Mm.
Sawa?
Mm.
Tena. Sasa hizi nyingine. Haya, tuanze. Nimekuambia wewe unasemaje?
Ukiamka nataka mtoto wangu.
Nikisema hesabu mara moja, nikiekelea hapa ndio unaongea mpaka mara saba.
Mm. Mm.
Unajua ukifanya hivyo, mimi nimekuambia uweke hivi.
Niko sawa daktari, twende.
Hivi. Unaona? Usimame hivi. Ama ukichoka niambie.
Sawa.
Unajua na kama unachoka useme.
Niko sawa.
Daktari anaweza msaidia? Kama ameogopa. Ama ni lazima we.
Lazima we.
Okay.
Okay. Tuanze. Ah, one.
Wakiamka nataka mtoto wangu.
Nini? Mbona uko na uoga hivi?
Mimi kinaogopa. Unajua sijaifanya kitu kama hii.
Nini mbaya? Mtoto wangu, mimi niko na wewe hapa. Ni mababu wananiambia juu umechoka na hii kazi wewe ndiye nataka ufanye. Haya, jaribu kufanya hivi na usimamishe hivi. Inama, weka hivi.
Oh, hivi.
So mababu wameniambia wamepunguza. Nitahesabu mara tatu. Huyu mara tatu na huyu mara tatu. Ndio waweze kuamka. Nikihesabu unafaa useme nini?
Wakiamka nataka mtoto wangu.
Haya, tuanze. 1,
Wakiamka nataka mtoto wangu.
2,
Wakiamka nataka mtoto wangu.
3.
Wakiamka nataka mtoto wangu.
Ah, baki hivyo bado. Tuende. 1,
Wakiamka nataka mtoto wangu.
2,
Wakiamka nataka mtoto wangu.
3.
Wakiamka nataka mtoto wangu.
Haya, nataka sasa usimame. Hiyo kitu nataka uwekelee kwa pua yako kwa mapua hivi.
Hapa.
Simama, simama, simama.
Unaona vile nimeweka hivi?
Hivi.
Sasa unaleta tu pole pole. Ujue amenusia hiyo kitu kwa mapua.
Mapua. Oh.
Nikisema 1 2 3 unaifanya hivi, watakuwa wameamka. Umenisikiza?
Eh.
Usifanye kitu mbaya. Haya. Weka hivi. Songeza hivi. Haya. Unaleta tu pole pole hivi. Haya. 1 2 3.